Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania almaarufu kama Azam Sports Federation Cup. Basi ni mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu, ni ule mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Pamba Sports inayoshiriki Championship ama ligi ambayo inamtoa bingwa wa kupanda daraja. Sasa kwa upande mwingine tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa jicho la tatu. Kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa meneja habari wa kikosi cha timu ya soka Simba, ambapo taarifa hizi si nzuri kwa sababu kuna wachezaji 8 tegemeo wa kikosi cha Simba watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Kwa mujibu wa vile vile kocha Pablo Franco Martini ni muwanga wa janga hili, akilalamikia kwamba wachezaji wake wanapata majeruhi sana ama majeraha sana, kwa hiyo inamforce kubadilisha wachezaji wengine kutoka katika namba zao na kwenda kucheza namba nyingine. Sasa kwa upande mwingine, kabla ya kwenda kuwatazama au wachezaji ambao watakwenda kukosekana, kwa sababu ni pigo zito sana ndani ya kikosi cha Simba, ngoja tukaangalie Simba kunako ligi kuu ya NBC wako nafasi ya ngapi na Pamba kunako Championship wako nafasi ya ngapi. Ifahamike Simba Sports Club kunako ligi kuu ya NBC wako nafasi ya pili katika michezo 23 ambayo wamecheza. Simba wameshinda michezo 14, wamedraw michezo 7, wamepoteza michezo miwili. Simba kafunga mabao 31 naye kuruhusu mabao 10. Simba goal difference ni mabao 21. Simba ana pointi 49 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Pamba waliopo Championship basi wao wanakamata nafasi ya 9. Wamecheza michezo 28, wameshinda michezo 9, wamedraw michezo 9. Pamba wamepoteza michezo 10, wamefunga mabao 25 na wao kufungwa mabao 29, kwa hiyo negative ya mabao 1 wanalodaiwa. Lakini Pamba ana pointi 36 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa Championship, ambapo mbingwa hapo atapanda ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa ambazo zimetolewa na meneja habari wa klabu ya soka Simba ambazo si taarifa nzuri, ni pigo zito sana kwa kikosi cha Simba Sports Club, ambapo kuna wachezaji 8 nyota wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Pamba. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Erasto Edward Nyoni ambaye anacheza nafasi ya kiungo na beki wakati. Mchezaji huyu tunaona alipata majeraha akiwa mazoezini, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Pamba. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh. Hassan Dilunga Saleh ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa anauguza majeraha ya goti ambayo aliyapata kunako michezo ya ligi kuu ya NBC. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Tadeo Luanga. Tadeo Luanga atakosekana kwa sababu ya kukosa match fitness. Amepona majeraha yake lakini bado hana ile match fitness na ameanza mazoezi mdogo mdogo na baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni box to box midfielder Sadio Kanouté. Watu wengi tunakumbuka katika dabi iliyopita ya tarehe 30 Sadio Kanouté aliweza kupata majeraha ya goti. Sadio Kanouté atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Pamba. Lakini mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni Chris Kope Mutshimba Mugalu Anemo. Striker huyu ana majeraha, atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Pamba hatua ya robo finali. Na mchezaji wa sita ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Mkude aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting, lakini taarifa ni njema, ameanza mazoezi lakini bado haja na ile match fitness ya kuweza kupambana uwanjani. Kwa hiyo Mkude naye pia atakwenda kukosekana katika eneo la kiungo la Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Kwa mujibu wa Ahmedy Ally, meneja habari wa kikosi cha timu ya soka Simba, ameweza kuthibitisha taarifa hizo na kusema kwamba Chama kucheza ni 50, kuto kucheza ni 50 kwa sababu ya kukosa match fitness, lakini mechi ya Simba dhidi ya Azam atakuwepo dimbani. Kwa hiyo Chama atakwenda kukosekana katika mechi ya Simba dhidi ya Pamba. Na mchezaji wa mwisho wa nane ambaye mpaka sasa uongozi wa Simba umeweza kumsimamisha mpaka mwishoni mwa msimu ni Bernard Morrison. Bernard Morrison, kwa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba hataonekana ndani ya kikosi cha Simba hadi mwishoni mwa msimu kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia. Hiyo ndiyo Ya wachezaji 8 tegemeo ambao watakwenda kukosekana katika squad ya Simba dhidi ya Pamba. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji kukosekana, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.